Karibu tena katika sehemu ya pili, Maumbile, makala Jamii Yetu. Leo tunaangazia maisha ya wanaoishi na ulemavu wa ngozi maarufu zeruzeru. Ni changamoto nyingi wanapitia, ila jua huwasumbua namna gani, hasa wakati hawajavaa miwani?
Sasa wakati inasumbuliwa kwa hiyo mwangaza, mwangaza huo ni tuseme ni kama adui kwa jicho. Sasa hiyo miwani ndio inakuja ya kuzuia, miwani ile ya kupunguza mwangaza, ndio sasa iweze kuzuia hiyo mwangaza uweze ukapate kuona vizuri, manake jua ikiwaka hauoni kabisa kwa sababu ya jua.
Sasa katika hiyo hali ya ngozi ama melanin yenye iko ndani ya ngozi kuprotect the skin from the sun, wale tumesema hawana melanin, kwa hivyo this protection hawana. So the free radicals affect the denature the cells of the skin. Zile cells zingine zenye ziko kwenye ngozi zinaanza kudevelop abnormal growth. So kuna zile zinapata growth ambayo haina cancer, inaitwa solar keratosis. So hizo ni vimbe ama vidonda ndogo ndogo ambazo tukiweza kupata mtu ambaye ameathirika na zeruzeru, tunaweza kuzitibu kabla ziwe cancerous ama ziwe saratani. Lakini yule ambaye anakuja kama amechelewa sana, kile kidonda kinaendelea kukua, hiyo growth inaendelea, na hizo cells ambazo zime overgrow zina turn cancerous, anapata squamous cell carcinoma. Hiyo ni saratani ya ngozi. So hizo aina mbili za vidonda ndizo wanapata kutokana na madhara ya jua.
Hawa walio na ulemavu wa macho anaweza kuja kupata mtoto ambaye ni zeruzeru mpaka ngozi.
Kwa maana bado ako na genes za albinism. Kwa hivyo kuna vile anaweza transmit that gene kwa mtoto itoke ikiwa complete oculocutaneous.
Jua ni adui kwetu sana. Jua ni adui mkubwa sana kwetu. Unapochomeka na jua inaharibu ngozi. Inaharibu ngozi, unasikia ngozi inauma, na pia jua yaweza kubadilisha ngozi yako rangi.
Tulipoanza nilisema kwamba albinism ni category mbili ama types mbili. Ocular ni kumaanisha ni ya macho na oculocutaneous ni ya macho na ngozi. Hii ya macho ni kwamba sehemu ya jicho inayoitwa retina haina melanin, haina hii rangi ya ngozi, na kwa hiyo ndio wanapata matatizo ya vision. Accommodation ya light into the eye is affected because jicho haina hiyo color. Secondly, the skin is also exposed to UV rays. Ngozi iko na physiological functions. Hiyo nitaelezaje kwa Kiswahili? Kuna vile ngozi inasaidia mtu kutokana na madhara ya jua. Hiyo ni mojawapo ya functions za ngozi. Na so mtu akiwa na melanin, hii rangi nyeusi, ndio inasaidia kuabsorb hiyo miale ya jua, the UV rays. Sasa wale watu ambao wako na albinism wanachomwa na jua zaidi kwa sababu hawana hiyo melanin. Na macho pia jua light inawaumiza zaidi kwa maana hawana melanin kwenye retina.
Kumaanisha kwamba mimi ambavyo jua ikiwaka kali na hisi jua ni kali na nichoma, anayeishi na zeruzeru ama ambaye ni zeruzeru anachomeka mara mbili yangu.
Ama mara 10. Anachomeka sana sana, kwa maana wakati unapokuwa exposed to the sun, the harmful radiation, hiyo madhara ya miale ya jua, unapochomwa na jua ukiwa na melanin, kuna vile melanin ina absorb na ina break down hizo rays, kwamba zinapo ingia kwenye ngozi zinakuwa free radicals, zinakosa kuwa na effect kwenye ngozi. Lakini sasa zikienda kwa zeruzeru zinaenda direct, Those radicals become harmful, zina change the nature of the cells za ngozi, na hapo ndipo wanapata risk hata ya kuwa na cancer.
Na basi wakati unatarajia kuingia kwenye mahusiano, ungependa kuwa na mahusiano na mtu mwenye tatizo kama lako ama basi tu yule ambaye yeye tu ngozi yake ni nyeusi, kulingana na kile ambacho kiko ndani ya roho yako, yaani unapendelea upande gani?
Asingependa kuhusiana na mtu ambaye ako kama mimi. Ningependa hao watu wengine wanikubali.
Kama ningeoa mtu ambaye tunafanana ingekuwa rahisi kwa nyumba, mambo kama hayo, lakini kuna challenges zingine. Kwa mfano unaweza pata kuna zile zinaitangwa, tuseme umenunua dawa, unataka kusoma, inaitwa prescription ya uto tu vitu tunamba tudogo kabisa. Unapata mtu kama huyu mnaweza saidiana, anakusomea vitu kama hizo. Pia kwa sababu ya generation, pia unaweza kuwa mindful kwa watoto wako, ungependa wazaliwe wakiwa na ngozi ya kawaida, na kwa sababu sisi huwa tunakuwa na ile gene recessive, haina nguvu sana, so unapata ukioa mtu wa kawaida sana sana watoto wako hawatakuwa affected.
Albino ni watu kama sisi, tunastahili tuwatambue kama watu kama sisi, isipokuwa kuna watu wengine wenye wanasema albino, wanatambua watu albino sio watu, na katika society tunakosa kuwakubali.
Majina ni Tom, mzaliwa wa Magharibi. Kikwetu albino hakubaliwi, sababu huwezi oa albino sababu ni yule mwenye amezaliwa kwa laana. Sasa ukiweza oa mtoto kama huyo hautakubalika.
I think it's very okay for anybody to be in a relationship with albinos because being an albino, it's only the gene, the carrier of the skin that is making a person to be an albino. So if you are being in a relationship with an albino, it's very okay and you can give birth to a very normal kid.
Mimi siwezi oa albino sababu kikwetu ni laana, kuoa laana. Na mwenye anazaa albino kwetu inastahili auliwe. Itakiwa mtoto kama huyo auliwe ndio asigrow. Sababu ni laana kwa community, itaendeleza laana. Haikubaliki kwetu kikwetu. Na ukiweza oa tena albino ni kama kuoa dawa juu, anatumika kama dawa kwingine. Sasa haikubaliki. Mimi siwezi oa huyo.
Albino ni watu, na tusiwachukulie kama vile wengine wanavyosema kwamba albino ni dawa. Hapana, ni wanadamu kama sisi, tunastahili tuwakubali kwa society, tukae na wao vizuri, kwa sababu isipokuwa tu tofauti ya ngozi kidogo na ulemavu fulani wa ngozi, tunastahili tutambue albino kama binadamu kama sisi.
Hiyo dhana potofu watu wakajua, ai, huyo ukienda umchukue hiyo umekuwa tajiri. Hakuna. Mbona yeye asiwe tajiri maana hiyo ngozi yake kama ni hiyo dhana watu wako nayo. So kukaa naye na niseme vile watu wako nayo hapa, hiyo dhana potofu Kenya sio vile. Kenya hata nimekaa Kenya sio hiyo kiwango ati ukiona albino unaona hii ni pesa. Hapana. Lile useme waganga ndio wanadanganya watu. Ukipata kama hiyo ulete sehemu gani ya mwili ama nini, hiyo ni pesa. Hakuna kitu kama hiyo.
Sana sana visa kama hivyo vilikuwa vinaendelea katika nchi jirani ya Tanzania. Hapa Kenya havikuwa vingi sana. Na kama nilivyosema, hata hapa Kenya havikuwa vingi, ingawaje walipokuwa wakisikia pale Tanzania inafanyika, kuna vichache ambavyo vilifanyika hapa Kenya.
Vilikuwa.
Kwa mfano kama huko sehemu za mpaka wa Kenya na Tanzania, sehemu hizo zilifanyika, lakini nafikiri ni Watanzania tu wale watundu ambao walivuka katika nchi yetu ya Kenya na kuweza kusababisha machafuko hayo.
Kuna jinsi ambavyo kwa vyovyote vile ilikutia woga hiyo jambo.
Ilikuwa na hofu sana, lakini ilibidi tu inabidi tu unaishi. Juu huyo hofu ilikuwa tu kila wakati unapotembea Hapa mtaani unasikia mtu anakuambia hivi, wengine wanasema hivi, wengine wanakutukana hivi. Lakini ningependa kusema si kwa kupenda kwao, nawasamehea, maana ni kutofahamu. Ingelikuwa wanafahamu hawangekuwa wakifanya vile, na matukio kama hayo hayangekuwa, isipokuwa ni pale nchini Tanzania waliposikia na walipoona ndio yaliweza kutokea. Na pia hata pale ni kutofahamu na pia kutoelewa. Maanake walikuwa wanasema ni ati ngozi yetu inatumika kama dawa. Sasa dawa kivipi? Sisi ni wanadamu kama wewe. Wewe mwenyewe huwezi tumika kama dawa, mbona mimi? Mimi niko sawa tu kama wewe. Sisi ni watu kama nyinyi. Tofauti ni ngozi, nywele na macho yetu. Lakini sisi ni watu kama wewe, mwenye umekaa, mwenye unanisikiza, mwenye unanitazama. Mimi ni mtu kama wewe. Chakula yenye unakula nakula. Nguo vile unavyovaa navaa kama wewe. Kazi yoyote ile ninaweza ifanya kama wewe. Hamna tofauti yoyote na hamna shida yoyote.
Si mara ya kwanza ama mara ya pili kutembea naye nje, tumeona saa zingine watu wanamwangalia as if ni mtu mwenye ni mtu mgeni sana kwa macho, lakini sasa hiyo kujaribu ku avoid sasa hizo, yeye anafanya kazi yake haraka haraka tu, anaenda sasa step ingine next. Tu watu wanamwangalia sana, wengine unaona mpaka wanamjudge tu as if hata hapa si hata hapa kwa kazi mtu mwingine anaweza kuja tu mwenye hajanizoea ama hajamzoea ama hajazoea mtu mwingine, akikuja unaona as if wanamwangalia ni kama si mtu mwenye anaweza washughulikia venye walikuwa wanapaswa kufanyiwa kazi yao. Lakini wakiwa na mtu mwingine utaona at least hata huyo mtu atakuwa na courage, ataongea vizuri. Lakini akipata Jane wanaona ni kama hataweza, lakini kenye mimi najua anaweza, anafanya kazi yote vizuri. Yaani tu ni mtu tu kama mimi tu, ni ngozi tu haziambatani vizuri.
Mlemavu yoyote yule anahitaji ile, anakuanga na ile kitu tunaweza ita na kizungu competitive inhibitor. Yaani anazuia, hawezi shindana na watu wa kawaida. So inatakanga unamshika mkono mahali ambapo unaona hawezi, hajiwezi, ili umuinue, ili akuwe na ile motivation na self respect, na akose na asiwe na tunaweza ita nini, asikuwe na ile self esteem yake isikuwe iko chini. Hivyo ndio ningependa kuambia society isidhulumu watu kwa sababu ya ulemavu wao. Ikiwa uko na shida ama uelewi kitu, ni vyema kuuliza. Ukikuta watu ambao kwa mfano sisi ambao tuko na albinism, unapatanga wengi wetu tunakuwa na roho mzuri sana. Ni ngumu sana uapproach mtu umuulize swali akuambie akose kukujibu ambavyo inafaa. So ningeuliza society ikue, wasikue yani wawe lenient towards us. Na kwa sababu sisi ni watu approachable, hakuna kitu ambacho hatuwezi fanya, bora tukue facilitated na upendo kutoka kwa watu.
Na wewe unayenisikiza ambao uko na kampuni ama wewe ni mkubwa fulani, tafadhali mtu akikuja kama mimi anaomba kazi na kuomba mpatie kazi, jaribu. Jaribu uone kama huu mtu anaweza kufanya kazi. Maanake tunaweza. Kama nilivyotangulia hapo awali, nilisema hapa ni mahali pangu pa kazi na nimekuwa nikifanya kazi vizuri jinsi inavyohitajika. Kazi yoyote ambayo ninapewa ninaifanya vizuri na matokeo yanakuwa vizuri. Na hata mimi mniletee kazi hapa. Mniletee kazi, iwapo una kazi yoyote ya mahakama, karibu sana uweze kuniletea kazi ili uweze kujua huyu mtu anafanya kazi na nitafanya.
Utofauti wetu si kigezo cha kudunishwa. Kila mmoja anafaa kupewa nafasi ya kuonyesha awezalo kufanya pasina unyanyapaa. Enaeli Luseno, Jamii Yetu, kutoka kaunti ya Nakuru. Kwa heri.